Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mkataba wako wa kwanza wa huduma ni wewe na Mungu. Kuna watu wanafanya makosa, wanachukua mikataba ya huduma wanaibinafsisha kwenye dini au madhehebu au makanisa. Mkataba wa mtumishi hauko kwenye dini, hauko kwenye dhehebu fulani, uko kati yake yeye na Mungu. Wewe ni mwajiliwa wa Mungu mwenyewe. Sasa Mungu anapokuwa amekuajiri, amekupa ule mkataba, ndio tunachukua sasa huu mkataba, tunajiuliza huu mkataba ambao Mungu amenipa ni uweke wapi ndio utafiti vizuri ni utekeleze haya maono yake. Kwa hiyo ndio unaangalia sasa, unasema mkataba ninao, ngoja niuweke Tabernacle Church, au ngoja niuweke sijui New Life nini, au ngoja niuweke EAGT, au ngoja niuweke PHM, au ngoja niuweke sijui wapi. Wewe unaangalia mkataba unao tayari, ila unaufitisha wapi ili ndio uweze kuutumia.
Asante sana. Naitwa Mchungaji Justin Kaijage, nimetokea mkoa wa Kagera, Misenyi, wilaya ya Misenyi. Kimsingi nimejifunza mambo mengi, lakini kubwa zaidi ni vita ya kiroho kati ya mtoto wa kiroho na baba wa kiroho. Nimejifunza mengi, maana hii imeleta mpasuko mkubwa kwa kanisa na kwa Wakristo kwa ujumla, lakini kupitia mafundisho ya mtumishi wa Mungu huyu Mitimingi, nimepata kujifunza mambo mengi sana ambayo mimi kama mzazi wa kiroho na kama mtoto wa kiroho pia, maana kila mtoto ana mzazi na kila mzazi ana mtoto. Kwa hiyo nimerekebisha mambo mengi sana.
Na utakaporudi kule kijijini unawashuhudia nini? Utawashuhudia nini wachungaji, watumishi ambao hawakupata nafasi ya kufika?
Nitakachowaambia, tambia kweli nimejifunza mambo mengi sana ya kunijenga na kujenga watu nao waongoza kwa ujumla. Na mwakani kama Mungu atatupa neema ya kufika, nitawashuhudia na kuambia waje tu, nitaungana nao niwalete nao wajifunze haya niliyojifunza.
Vita ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho. Leo nataka nizungumzie kipengele kinachosema kujiepusha kumnenea vibaya baba yako wa kiroho. Kujiepusha kumnenea vibaya baba yako wa kiroho. Jambo la kwanza, mtumishi wa Mungu ni mwajiliwa wa Mungu mwenyewe. Mtumishi wa Mungu ni mwajiliwa wa Mungu mwenyewe. Kama unaandika, wale wenye vitabu na yuko kwenye vitabu. Mimi hapa ninatembea na mkataba wa Mungu. Mkataba wangu wa kwanza wa utumishi wangu hauko VHM, hauko EAGT, hauko PEFA, hauko PAG, hauko FPCT. Mkataba wako wa kwanza wa huduma ni wewe na Mungu. Kuna watu wanafanya makosa, wanachukua mikataba ya huduma wanaibinafsisha kwenye dini au madhehebu au makanisa. Mkataba wa mtumishi hauko kwenye dini, hauko kwenye dhehebu fulani, uko kati yake yeye na Mungu. Wewe ni mwajiliwa wa Mungu mwenyewe. Sasa Mungu anapokuwa amekuajiri, amekupa ule mkataba, ndio tunachukua sasa huu mkataba, tunajiuliza Huu mkataba ambao Mungu amenipa ni uweke wapi ndio utafiti vizuri ni utekeleze haya maono yake. Kwa hiyo ndio unaangalia sasa, unasema mkataba ninao, ngoja niuweke Tabernacle Church, au ngoja niuweke sijui New Life nini, au ngoja niuweke EAGT, au ngoja niuweke PHM, au ngoja niuweke sijui wapi. Wewe unaangalia mkataba unao tayari, ila unaufitisha wapi ili ndio uweze kuutumia. Na pale utakapoufitisha inaweza kufika mahali ukaona sasa hivi yale mazingira hayaruhusu mkataba. Sasa mazingira yananifanya tena ule mkataba niliopewa ni kama unaharibika. Unaweza ukautoa pale ukaupeleka kwingine. Na wakati mwingine dini yako yenyewe wanaweza wakakwambia, bwana, huu mkataba wako hautufai. Cha kwanza cha kujiuliza, yule aliyenipa mkataba anasemaje? Mwajiliwa wa mtumishi ni Mungu Mwenyewe. Unatembea na mkataba sio wa dhehebu, sio wa kanisa, mkataba wa Mungu. Na jambo la pili, mwajiliwa hufanya yale ambayo mwajiri wake amemwelekeza. Mwajiliwa anafanya nini ambacho mwajiri wake amemwelekeza. Kwa hiyo unapofungua kinywa chako kumsema mtumishi wa Mungu vibaya, kumsema babako vibaya, huyo babako hujamwajiri wewe, anatembea na mkataba wa Mungu. Ndiye aliyemwita na ndiye aliyempa maelekezo ya mkataba huo. Kwa hiyo tunasema mwajiriwa anafanya kile ambacho Mungu amemwelekeza, na mtumishi hufanya yale ambayo Bwana amemwelekeza, na Mungu na mtumishi wa Mungu hufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu amekuita, Mungu amekupa mkataba, Mungu amekuelekeza ufanye 1 2 3, fanya kile Mungu alichokuelekeza. Na jambo la tatu, Mungu anachukizwa sana na tabia ya watoto wa kiroho ambao huwa wana tabia ya kuwasema vibaya baba zao wa kiroho. Jambo la tatu, Mungu anachukizwa sana na tabia ya watoto wa kiroho ambao huwa wana tabia ya kuwasema vibaya baba zao wa kiroho. Hata kama mmekorofishana, hata kama mmekwaruzana, hata kama hamjaelewana, hata kama kuna dosari gani, jifunze kutomsema vibaya baba yako wa kiroho mahali popote unapokwenda. Na sio baba wa kiroho, hata baba yako mzazi. Hata baba yako mzazi, hata kama amekufanyia nini, usimseme vibaya, kwa sababu hamnaga baba wa pili. Baba ni yule yule tu. Huyu ndio baba yako mzazi, huyu ndio mama yako mzazi. Na jambo la nne, ni makosa pia kwa wababa wa kiroho kuwasema vibaya na kuwapaka watoto matope watoto wao wa kiroho, hata kama ni kweli wamekosea. Sio wababa tu kwamba ndio wanatakiwa wasiseme vibaya, lakini wababa pia na wao hawapaswi kusema vibaya kuhusu watoto wao wa kiroho hata kama wamekosea. Juzi niliwapa mfano wa yule mchungaji ambaye, kijana ambaye alichomoka kwa baba yake kwa jeuri, akaenda kuanzisha kundi kanisa pembeni ya baba yake pale. Mnakumbuka ule mshuhuda, wale waliokuwepo? Lakini baba hakumsema vibaya, pamoja na kwamba alifanya kosa kubwa la kulipasua kanisa na kuondoka na sehemu ya watu na kwenda nao kule. Hakufanya makosa ya kuanza kumsema vibaya. Barikini wanaowaudhi. Biblia haisemi tulaani.
Unajua kuna kitu kinafanyika unapomsema mtu vizuri, au kama ukishindwa kusema vizuri nyamaza, nakuja kuzungumzia pale. Lakini kusema vibaya ni kujirudishia moto mwenyewe. Kusema sema mambo mabaya juu ya mtu fulani ambaye ana mkataba wa Mungu, unarudisha moto kwako mwenyewe. Baba mmoja mwingine Zambia alimlea kijana akaanza kuwa maarufu, akaanza kuhubiri, anafanya huduma nyingi, akaanza kumdharau babake. Akaanza kuambia watu babake amezeeka, babake hana kiroho, babake hana upako, babake sijui nini. Akaanza kusema vibaya vibaya vibaya, akajitenga, akajimega kama yule wa kwanza, akamega na kundi kubwa. Alafu sasa afadhali yule wa kwanza aliondoka tu, akaondoka na watu. Huyu alikuwa jeuri. Yeye ndo alikuwa ni mtoto wa baba huyu, lakini ndio muhusika mkubwa wa vyombo hivi. Ndio mwenye utaalamu wa kufunga vyombo na kuweka sijui nani nani. Kwa hiyo siku alivyoondoka hakuondoka tu na watu, aliondoka na vyombo pia. Yaani baba na washirika wanakuja kanisani, imagine kama kanisa kama hili, unakuta hamna speaker, hamna mic, hamna nini, nasikia vimewekwa kule kwenye hema. Anawaambia hii ndio hema ya kukutanikia, Bwana yuko hapa na sio kule. Lakini ushuhuda unasema yule baba, nadhani kama angekuwa ni wewe au ningekuwa ni mimi, unafika kanisani alafu unakuta mtoto wako wa kiroho kaondoka na vyombo na unasikia wako hemani pale, unafanya nini? Unaenda polisi. Unasema kitaeleweka huko. Unachukua defender. Naambia polisi hata kama mafuta mimi nitaweka, twendeni. Unaambia polisi nataka kusanya wote utakao kamata pale, swega ndani, swega ndani, alafu wapatie hawa cha mtema kuni, wakitoka selo hawa watoke na somo. Yaani nataka wanyoke, naomba nasikia afande, wasikae siku mbili tatu, wapige hata kama wiki mbili, alafu bila lunch, bila nini, bila kwenda uani, bila nini. Na vyombo vile virudishwe. Huyu baba vijana wakasema tunaenda kubeba vyombo. Akasema kama hivi vyombo vililetwa na Mungu, kama hivi vyombo ni mali ya Mungu na wamevichukua kwa nia mbaya, sio jukumu letu sisi. Si tumesema ni vyombo vya Mungu, tumwachie Mungu mwenyewe. Hatusemi afanye nini, ila tumwachie Mungu mwenyewe. Yeye ndo anajua cha kufanya, ila sisi tusitumie nguvu zetu kupambana nao kimwili. Akaenda. Kwa hiyo kanisa likaendelea. Na wakati mwingine maamuzi kama hayo usitarajie kwamba kesho yataleta majibu. Kwa hiyo sio kafikiri tunafanya hivi, tunamuomba Mungu, alafu kesho unaona majibu yametokea. Kwa hiyo kuna gharama za kulipa pia. Iko gharama ya kulipa ambayo wengi wetu ni ngumu, tunashindwa kuilipa. Gharama ya uvumilivu. Utapigaje ngoma hapa na vyombo vyako viko kule? Kwa yule bwana akaendelea na kanisa. Mwezi wa kwanza, mwezi ukaisha, jamaa anapiga ngoma, jamaa anapiga vyombo. Na kule jamaa akapiga biti. Kasema hivi vyombo vyangu, wale wenu mje huku. Kajibilikisha. Lakini hakuna mtu alienda. Mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kanisa kakaanza kuongezeka ongezeka, si wana vyombo? Wanapiga nje, watu wanakuja kuja. Kwa hiyo kibinadamu unaonekana wanatushinda. Inaonekana tumeshindwa. Akaanza kupata umaarufu maarufu maarufu maarufu. Siku moja akaitwa mahali kwenda kuhubiri, akatoka na hiyo kwaya yake na baadhi ya washirika, wakaenda wakahubiri huko kwenye mji mwingine. Akiwa katika maombi anaombea ujumbe wa kesho yake, Mungu akamwambia, kosa ulilolifanya la kumchukua vyombo vya mtumishi wangu na kumnenea mabaya mtumishi wangu, umeyanena mabaya hayo kwangu. Ubaya uliofanyia yule sio wa yule, umenifanyia mimi. Na kwa sababu hiyo ninakuondoa duniani, ninakuua.
Akaanza kukemea, shindwa, shindwa, nakemea roho ya mauti, nakemea roho ya mauti. Kila akikemea roho ya mauti, ile sauti inamwambia ninakuondoa kwa sababu ya ulichokifanya. Lakini kabla sijakuondoa, rudisha vyombo, rudisha watu, alafu ndipo nitakuondoa. Hautaishi tena. Akasimamisha ule mkutano, akaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, kumwomba Mungu ampe toba na rehema. Mungu amrehemu, Mungu amsamehe. Mungu akamwambia, nimekusamehe endapo tu utarudisha vile vyombo na wale watu, na huu msamaha utaenda kuuomba mbele ya kanisa. Kwa hiyo akafunga mkutano ule, akaenda akaongea na lile kanisa, likarudishwa lote na vyombo vyote vikaja hapa. Akasimama mbele ya kanisa akatubu, akaomba msamaha mbele ya kanisa. Kanisa likalia sana, mchungaji yule akalia sana, wakamtamkia msamaha kwamba tumekusamehe. Wale washirika walioasi na wao wakaomba msamaha, wote wakasamehewa na wote wakajiridhisha kwamba Mungu amewasamehe. Akarudi kwenye maombi kumshukuru Mungu kwa msamaha aliyompa. Na wakati katika maombi Mungu akamwambia, nimekusamehe ila gharama utalipa, hutaendelea kuishi, nitakuondoa. Nimekusamehe ila gharama utalipa, hutaendelea kuishi. Kwa hiyo umebakiza siku chache tu, tengeneza maisha yako, jirekebishe. Nafasi niliyokuwa nimekupa ya kuendelea kuishi umeichezea, nitakuondoa. Akaja hapa Tanzania, yeye mwenyewe ndiye alikuwa anatoa ushuhuda. Akasema, sijui ni lini nitakufa, lakini Mungu kanikataza nisiishi tena. Kwa hiyo nahubiri, nikutana kule Morogoro, nahubiri, lakini muda wowote nitakufa. Na alipokuwa anaongea hivyo, alikuja na mke wake, mke wake analia. Mimi nikamwambia hapana, ngoja tumuombe Mungu, ngoja tumsihi Mungu, Mungu ni wa rehema. Akasema stop, Mungu alishanikataza, alisema usiendelee kuomba hilo ombi tena. Unachotakiwa kufanya ni kutengeneza, kwa sababu nitakuondoa. Alipotoka hapa wakarudi Zambia. Baada ya wiki si nyingi, nikapata message kutoka kwa yule mchungaji mwenyeji ambako nilikuwa nahubiri pale Morogoro. Akaniambia, bwana, yule mtumishi uliyekuwa unaongea naye siku ile amelala, hayupo tena. Na alikufa kifo cha ajabu, yani katikati ambako utarajii, maana unajua tunatarajia kwamba labda ataumwa ghafla alafu ndio atakatika. Alianguka tu barabarani akitembea, hajagongwa na gari, hajaumwa kichwa, yani vile mtu ambavyo anatembea barabarani alafu ghafla unaona mtu ti kama vile amejikwaa, watu wanakamata, jamani, kamata kamata, sio kwenda kufia hospitali, pale pale alikodondokea ndipo alikofia hapo hapo. Mke wake akaandika ushuhuda wa maisha ya mchungaji na mambo aliyoyafanya na hasira ya Mungu iliyowaka kwa kitendo alichokifanya. Mtumishi wa Mungu ni mwajiliwa wa Mungu. Hata kama amekosea, mwachie mwajiri wake. Hata kama amekusema vibaya, amekufanyia nini, amekukandamiza, amekuonea, wewe kama wewe usichukue nafasi ya yule mwajiri wake ya kumuondolesha kazi. Huyu hafai kuwa mchungaji, hafai kuwa mtumishi, na mtupa kule. Fanya yanayokuhusu, yasiyokuhusu yaache. Mwachie mwenye mwajiriwa.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.